Hello, habari. Leo tumekuletea makosa 7 yanayoweza kuepuka na wafanyabiashara wa forex, au nini kinaweza kufanywa ili usipate hasara kubwa kwenye biashara ya forex. Kama tulivyozungumza awali kwa forex ni biashara kama biashara nyingine, kwa hiyo ina faida na hasara kama zilivyo biashara nyingine. Kwa hiyo ili kupata faida kuna step inatakiwa ufuate, ila pia ili kuepuka hasara au kuua mtaji wako kuna vitu inabidi viepuke. Channel yetu ni mpya, kwa hiyo kumbuka kusubscribe. Tunapopata subscriber wengi zaidi, nasi tunaendelea kutoa kozi nyingi zaidi. Tunapopata user wengi zaidi, tunajihakikishia kuwa elimu inawafikia wahusika. Basi tuende moja kwa moja kuangalia makosa 7 ambayo yanaweza kuepukwa na wafanyabiashara wa forex. Kosa la kwanza au kitu cha kwanza cha kufanya ili kuepuka hasara kubwa, ukiwa unaendelea kupoteza, usiendelee kufanya biashara. Yaani umeweka trade ya kwanza umelose, ya pili umelose, ya tatu umepoteza. Usiendelee kupress trade. Subiri kwa muda fulani, saikolojia yako ikae sawa, then utarudi sokoni utafanya analysis upya. Ukiendelea kupress trade juu ya trade, uwezekano wa kupoteza ni mkubwa kuliko uwezekano wa kupata. Usifanye biashara bila stop loss. Kama tulivyoizungumzia stop loss, stop loss ni makadirio ya hasara ambayo unaweza ukaibeba katika hiyo trade. Yaani kana kwamba mimi trade yangu nimefanya analysis, itarudi labda mpaka hapa, itaenda mpaka hapa. Kwa hiyo pale ambapo unajihakikishia kwa trade yangu haiwezi kufika hapa, na hata kama ikifika hapa initoe na hasara, basi hapo ndo unatakiwa kuweka stop loss ili usiendelee kupata hasara kubwa, kwa sababu pia biashara yako inapokuwa ina hit stop loss au trade yako inapokuwa ina hit stop loss, maana yake halisi ni kwamba imekwenda nje ya analysis yako. Kwa hiyo haina haja ya kuendelea kuitrade. Kwa hiyo ni muhimu kuweka stop loss. Ni muhimu kuweka stop loss kwa maana ya kwamba ili usipoteze pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo uko willing kupoteza labda dola 10 ili kupata dola 20. Kwa hiyo ukiona imeshafikia mpaka unapoteza dola 10, ujue tayari uko nje ya analysis. Kwa hiyo wewe iache ihit stop loss, then utaingia tena kwenye soko kufanya analysis nyingine. Epuka pia kusogeza stop loss. Kosa la tatu ambalo matrader wengi huwa wanafanya, huwa wanaongeza trade juu ya trade. Maana yake halisi ni ipi? Umeuza labda Euro USD imekwenda kwenye hasara ya pip 30. Kwa sababu analysis yako ilikuwa ni kuuza, unauza tena. Unaona? Lakini umeshasahau kwamba analysis yako ilikuwa isirudi zaidi ya pip 30. Au inawezekana soko limeshageuza trend au limefeki trend. Kwa hiyo ukisema una place trade juu ya trade, unajihakikishia kupoteza kwa asilimia kubwa au kuchoma akaunti yako. Swala la nne ni kuhatarisha zaidi ya unavyoweza kumudu kupoteza. Yaani uwezo wako katika mtaji wako wa dola 100, kitu ambacho unaweza kumudu kupoteza labda ni dola 10. Lakini wewe ulipoenda kuweka stop loss ni zaidi ya dola 30. Hii itakuharibu kisaikolojia kwa sababu kitu ambacho una uwezo wa kukipoteza ni dola 10, alafu unakwenda kupoteza dola 30. Lazima saikolojia yako ikae ovyo, na hivyo unaweza ukawa unaendelea kupoteza na hatimaye kuchoma akaunti yako. Swala la tano na swala la muhimu kabisa ni uchaguzi wa broker. Hakikisha broker unayemchagua aidha mentor wako anamtumia au grupu ambayo inakuzunguka wanamtumia. Kwa hiyo unajihakikishia kuwa huyu ni broker sahihi na watu wameshawahi kutoa pesa hapo, yaani ni sehemu salama kufanya biashara. Otherwise unaweza ukaingia ingia kichwa kichwa na ukapoteza kiwango kikubwa cha pesa, kwa maana wizi wa mtandao, mtu anaweza akatengeneza akaunti kama ya broker, ukadeposit, ukafanya nini, mwisho wako hela yako ikapotea. Epuka kuchukua biashara nyingi ambazo zinahusiana. Yaani umetrade Euro USD, unakuja una trade Euro JPY, Euro Audi, maybe Euro something else. Kwa hiyo kama euro ndo inayo drive soko kwa wakati huo na wewe ulikwenda against na analysis, ina maana trade zote zitakwenda kwenye nini? Kwenye hasara. Kwa hiyo epuka sana kuchukua trade nyingi ambazo zinahusiana. Yaani unakuta trade pair saba zote zina USD ndani yake. Kwa hiyo kama USD ndo ana drive soko, basi uwezekano wa wewe kupoteza ni mkubwa zaidi. Jambo la saba, usikubali kufanya biashara bila mipango. Yaani don't trade without plan. Jitengenezee plan, then ndo utrade kupitia hiyo plan. Niwapenda sana watu wa scalping wanakuambia plan the trade and trade the plan. Kwa hiyo nitakiwa uplan kwamba labda katika huu mtaji wangu, mfano labda katika mtaji wangu nataka kila trade ninayo place winning rate iwe 5%, losing rate labda iwe 2%. Unaona, tembea na hiyo plan. Labda plan yako ni kwamba lot size ya $100 au dola 100 ni 0.01. Kwa hiyo tembea na hiyo plan, itakapofika dola 200 ongeza lot size inakuwa 0.02. Itakapofika dola 300 unaongeza lot size hivyo hivyo. Kwa hiyo plani yako lazima ifuatwe, usitrade kwa miemko. Okay, hizo ndo sababu saba ambazo zinaweza zikakufanya kuokoa akaunti yako au kujiimarishia plani yako ya kutrade au kuchoma akaunti yako kama hazitafuatwa. Haya makosa yasipoepukika, basi akaunti yako inaweza ikageuka majivu muda wowote. Nashukuru kwa kunisikiliza. Kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe. Ukiwa na swali uliza kwenye comment. Unahitaji broker kutrade naye, nitaacha link hapo kwenye comment. Asante.